Tulia katika kile kitabu cha Luka anasema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hebu fuatisha maneno haya kwa ajili ya kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Mpendwa Baba wa mbinguni, tafadhali tusamehe kwa kupuuzia kudumu kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwamba tukiungama dhambi zetu,
Asante kwamba tukiungama dhambi zetu,
wewe ni mwaminifu na wa haki,
wewe ni mwaminifu na wa haki,
utatusamehe.
Utatusamehe.
Baba, asante kwa kunipenda.
Baba, asante kwa kunipenda.
Tafadhali nisaidie kukupenda
Tafadhali nisaidie
kwa moyo wangu wote, kwa mwili wangu wote, kwa hisia zangu zote na kwa nguvu zangu zote.
kwa moyo wangu kwa mwili wangu kwa hisia zangu na kwa nguvu zangu.
Asante kwa kujibu maombi yangu.
Asante kwa kujibu maombi yangu.
Baba, ninaomba uniimarishe
Baba, ninaomba uniimarishe
kupitia kwa Roho Mtakatifu,
kupitia kwa Roho Mtakatifu,
ili Kristo aishi ndani yangu kwa imani na kuniongoza, ili nijengwe imara katika upendo wake.
ili Kristo aishi ndani kwa imani na kuniongoza, ili nijengwe imara katika upendo wake.
Bwana, tunataka kukupatia kila sehemu ya maisha yetu.
Bwana, tunataka kukupatia kila sehemu ya maisha.
Tutumie kama vyombo vyako kwa utukufu wako.
Tutumie kama vyombo vyako kwa utukufu wako.
Asante sana kwa kutualika kuwa viumbe vipya.
Asante sana kwa kutualika kuwa.
Tuonyeshe namna ya kujisalimisha kila siku kwako,
Tuonyeshe namna ya kujisalimisha
bila vizuizi vyovyote.
bila vizuizi vyovyote.
Tusaidie kukufuata katika mambo yote
Tusaidie kukufuata katika mambo kwa nguvu zako.
kwa nguvu zako. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu.
Amen.
Amina.
Nendeni mkakae. Ili ombi uliloomba ambalo baada ya kufanya maombi nitakuja na somo linaloitwa vichala vya mzabibu. Hebu semeni wote, vichala vya mzabibu. Hilo ndio somo la siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, ninaomba nizungumze kidogo sana kuhusiana na sikukuu hii ya leo, japo nilizungumzia katika siku ile nilipoanza. Sikukuu hii ya makambi, kuna watu ambao wamepoteza, yani kuna watu wanaoishi wakisoma maandiko na wanapotelea humo humo ndani ya maandiko. Hiyo ndio shida. Alisema Pastor George na Pastor Zaburi kwamba unaposoma usisome mstari, soma block nzima ili uweze kuelewa nini kilichopo. Hii sikukuu ni sikukuu ambayo unapaswa kuwa na furaha, usije na huzuni, kwa sababu ni sikukuu ambayo unaikanyaga baada ya kutubu. Yaani nilikuwa natamani kwamba zile siku zote ambazo unaambiwa sikukuu ya makambi imekaribia, tungelifanya maungamo na toba ya kweli, tungeingia katika sikukuu tukiwa na amani ya moyo. Sasa wengine wanafikaga huku wanaanza kukwazana tu kwenye vikamati na nini, hupo unakuta mtu amekasirika, kambi linaisha, ameondoka na laana badala ya kuondoka na baraka, kwa sababu ni sikukuu ya furaha. Sasa nataka niizungumzie sikukuu kwa kifupi. Iliadhimishwa zamani ikiwa katika zile sikukuu saba ambazo Israeli alizopaswa kuziadhimisha. Nilizieleza, siwezi kurudia, na tumeziweka hewani huko kwenye YouTube kwa matumizi ya baadaye. Ukienda huko utakutana nazo, hatuwezi kuzirudia. Ila nachotaka kusema ni hii, zile sikukuu zote sita, yaani kwa maana ya mikate isiyotiwa chachu, kwa maana ya Pasaka, Malimbuko, Pentekoste, Baragumu na upatanisho, zilikuwa zikilenga ujio wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo zilikuwa zikiadhimishwa. Kuto kuiadhimisha ulikuwa unachukuliwa kama ambaye umemkataa Kristo. Na ndio maana zote ziliambatana na sadaka za kafara. Kutoweka kafara ni sawa na Kaini aliyeacha kuweka kafara ya mnyama akaweka mazao. Kuhudhuria katika ile sikukuu bila kuwa na sadaka, kwa sababu walikuwa wakitoa sadaka kwa moto kila siku. Kuhudhuria kwenye ile sikukuu bila kutoa sadaka ni kana kwamba umekuja lakini unamkataa Kristo. Ndio maana hakuna Mwebrania aliyeruhusu familia yake ikatoka kuja kwenye makambi bila kuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu. Na walimshukuru kwa sababu aliwalinda kule jangwani, walimshukuru kwa sababu aliwapatia maji kule jangwani, walimshukuru Mungu kwa sababu amewafanikisha kutoka siku ya upatanisho, na sasa wameketi na Torati inasomwa, maandiko yanasomwa na wanapata amani ya moyo. Walimshukuru kwa sababu mazao yote yalikuwa yamevunwa. Ndio maana ya sadaka ya shukrani. Kwa hiyo walikuja na sadaka nyingi za amani, za dhambi, za hatia. Hata kwenye kambi ni makosa makubwa kuja bila kuwa na cha kumtolea Bwana, na alisema usije mbele zangu mikono namna gani? Mitupu. Ukisoma andiko unatakiwa ulielewe. Na unapokuja usije kwa kujilinganisha kwamba kama Pastor Chagama ametoa 50,000 na mimi natoa 50,000. Hapana, mbaraka wa mzee Chagama sio wa kwako na wa kwako sio wa kwangu. Usiangalie flat rate, ni kutaka kumpangia Mungu. Wewe mwenyewe unajua umesimama mbele ya majeneza mangapi yanashushwa kaburini na wewe unaishi. Sio kwamba wewe ni mzuri sana ule ugonjwa ukukupata alafu aliyepatwa ndio ana tatizo. Hapana, ni neema ya Mungu na anakupima aone unaweza kumshukuru vipi. Na alikuwa anasema kwenye hizo sadaka zilizokuwa analetwa shukrani, hatia, dhambi, alafu nyingine zilikuwa hizo za amani na vitu kama hivyo, zote zilimlenga Kristo. Na ndio maana hata hapo unaweza ukashangaa tumetoka kwenye matoleo ya zaka na sadaka, lakini hapa mbele tutaenda kuwaomba mtupe sadaka ya ujenzi. Lakini pia niwapongeze kwa kujenga nyumba ya maana. Niwapongeze kwa kujenga nyumba ya maana namna hii. Hii nyumba mimi nitapiga magoti hapa, na jana niliomba. Haitakiwi kushindikana. Mimi nilikuwa nasema natafuta wanaume watatu wa hapa mjini kati ambao watatoka nyumbani bila watu kujua. Unatoka tu usiku, una jambo lako, unataka Mungu akupe mabilioni, unataka Mungu akupe mamilioni, lakini usije kumwomba Mungu akupe mamilioni wakati huna mpango. Lazima uwe strategic. Yaani uje nipe milioni, milioni sasa hujampa Mungu right up kwamba andiko mradi wako ukoje. Ukishakuwa na huo mpango na unasema huu mradi nataka unipe milioni 10 au milioni 20, na katika hizi milioni 20 tiles yote hapa namaliza au paa hili namaliza. Ndio kubarikiwa kwenyewe. Hujasema kwa ajili ya Bwana, Bwana naye hakupi. Ndio kesi iliyoko hapo. Kwa hiyo nikasema tutaomba kwa ajili ya huu mradi ufike mwisho, na kweli kabisa unafaa kuwa satellite huu. Watu watakaa kule juu, wengine watakaa chini. Pastor, Mungu akubariki sana. Umeongea kitu kikubwa leo. Sasa nasema jambo hili ili unapokuja kwenye sikukuu ya makambi ujue sasa ile sikukuu ya makambi kuanzia hizo sikukuu mpaka ile ya upatanisho nayoisema ziligongomewa msalabani kwa sababu ziliambatana na kitu kinachoitwa sacrificial system, au ilikuwa inaitwa ceremonial laws, ambayo hiyo ceremonial law ilikuwa inaambatana na kafara. Ndio maana Kristo ni Pasaka wetu. Alivyokufa msalabani hawaleti kondoo wa Pasaka tena. Kristo ni mkate usiokuwa na chachu, ni mwili usiokuwa na dhambi. Alivyokufa msalabani akautoa mwili wake, hatuhangaiki tena na nini? Na mikate isiyotiwa chachu.
Lakini ukiingia katika malimbuko, Kristo ni limbuko la kwanza kwa walio hai. Hatuleti tena mazao kwa ajili ya sadaka kwa sababu Kristo ameshafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Pentekoste walileta mavuno kama ishara ya kubarikiwa na Mungu. Kwa hiyo wanaleta shukrani. Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, tunavuna watu, sio mazao tena. Kwa hiyo ikawa imetimia. Baragumu lilikamilika mwaka 1844. Walikuwa wakipiga litarumbeta kuhani kukusanya watu patakatifu ili waingie kwenye upatanisho, lakini kuanzia mwaka 1844 Yesu kuanzia mwaka 1844 Yesu alipoingia patakatifu patakatifu, mwisho wa baragumu ya duniani ulifika. Na hivyo sasa sio kuhani tena anayeingia patakatifu pa duniani, bali ni Yesu ameingia patakatifu pa wapi? Ndio maana ujumbe wa malaika watatu unatutaka tumche Mungu kwa maana Kristo yuko patakatifu. Ujumbe wa malaika watatu unataka tumhubiri Kristo kwa sababu yuko wapi? Patakatifu. Ni yale mambo na nataka kuyasema haya. Na atakapotoka patakatifu, akikukuta bado unacheza na dhambi, utakuwa umepoteza. Kwa hiyo usiangalie hapa kanisani, Kristo yuko kule juu, hadanganyi, anausoma moyo wako, tenda iliyo haki yake, ili atakapotoka usiingie katika shida, kwa sababu katika zama zile umeme utakuwa mdogo. Hebu cover hii kidogo. Ninataka nije katika sura nyingine ambayo inaweza ikakupa mtazamo mwingine angalau kidogo kwa jinsi ambavyo nililipitia hili somo nikalielewa. Kuna watu ambao niliwahi kulifundisha mahali hili somo wakalisikia na wakasema limewapa mtazamo mpya katika maisha yao. Sasa leo ninaomba ninapoingia katika somo langu tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Tuna mambo ambayo tunahitaji kuyaongea ili wewe uweze kutukuzwa katika mioyo ya watu wako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu yatafsiri maneno yangu, mimi nibaki kuwa chombo katika mioyo yao. Wanapoingia katika utekelezaji, wewe utukuzwe peke yako. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Karibuni katika somo la leo. Ninaomba nianze somo langu kwa kuongea jambo hili. Hili somo la leo limekaa kiunabii kidogo, kwa hiyo linahitaji umakini kidogo. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 13, Ufunuo sura ya 14 na Ufunuo sura ya 15, kuna matukio yamejipanga hapo, matukio ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo kazi ya ukombozi itakamilika. Ufunuo sura ya 12 tunaonyeshwa mwanamke mwenye mimba aliye katika uchungu wa kuzaa. Alafu huyo mtoto anapozaliwa linakuja joka na linataka kummeza yule mtoto. Nisikilize vizuri hapa. Na hilo joka sasa, yule mwanamke anachukuliwa na anapelekwa nyikani au jangwani na analishwa kule kwa muda wa miaka 1260. Huyu mwanamke ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa La waliosalia. Semeni amen. Alafu huyu mtoto ni wakati Yesu Kristo anazaliwa. Joka anayezungumziwa hapo ni wakati Herode anataka kuwaua wale wazaliwa wa kwanza, na Kristo akataka kufanya nini? Kuuawa. Hivyo akachukuliwa akapelekwa mahali kutunzwa kwa muda. Na baada tunaona kazi ya Kristo inafanyika mpaka anakomboa ulimwengu. Anapokomboa ulimwengu, anapopaa, ndio pale unaona sasa unaambiwa kwamba yule mtoto akanyakuliwa akaenda kwa Baba. Sasa joka alivyoona mtoto amemshindwa mpaka kwenye mauti ya msalaba, akaja kulikasirikia kanisa ambaye ni mimi na wewe. Hapo kwenye Mwanzo, usiponikamata huko niendako utanishika. Ndio maana naenda kwa utaratibu sana. Tunaambiwa kwamba ni mwanamke amevikwa jua kwenye kichwa na mwezi kwenye miguu na nyota 12 kwenye taji. Hili ni kanisa ambalo linafundisha mafundisho ya Agano Jipya jua, linafundisha mafundisho ya Agano la Kale mwezi, kwa sababu mwezi unaakisi Agano Jipya, na linatembea chini ya msingi wa mitume 12 wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo kanisa ambalo mimi na wewe tupo, ambalo hili sasa joka amelikasirikia. Hivyo ukiangalia Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 anatengeneza mpango wa utume na analipa kanisa ambalo ni mimi na wewe nguvu ya kufanya kazi ili liende likapambane na Ibilisi ambaye anaapia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kama mnyama anayetoka baharini, na Ufunuo sura ya 13 11 na kuendelea, mnyama mwenye pembe ngapi? Kwa hiyo ni movement mbili ambazo ziko duniani leo. Movement ya kwanza ni kanisa la Mungu la waliosalia ambalo ni mimi na wewe, na movement ya pili, Ufunuo sura 13, ni joka na washirika wake. Hii movement ya kwanza inaongozwa chini ya kamanda Yesu Kristo ambaye ni nafsi ya pili ya uungu, na ukiangalia tunazo zile nafsi tatu za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu kiongozi aliyeko kwenye Ufunuo sura ya 13 ni joka mwenyewe akihangaika na hao washirika wake, na ndani yake kuna zile roho tatu za uchafu zinazoruka kama vyura, kwa maana ya nabii wa uongo, Ukristo unaomtamka Yesu lakini hauendi kwa misingi ya amri zake, nabii wa uongo au Protestant ule ulioasi. Lakini ukienda mbele kuna joka, ile ofisi ya joka imebeba mambo yote ya kipagani, waganga, ushirikina, kila kitu kimomo. Alafu kuna mnyama. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 13 ni movement ya shetani. Ufunuo sura ya 12 ni movement ambayo ni ya Mungu. Ufunuo sura ya 13 ambayo ni movement ya shetani, anatumia mamlaka kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu. Lakini movement ya Mungu inatumia hapa lazima msinzie, lakini namwombea Mungu msisinzie. Hii movement ya pili inatumia ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia fungu la 6. Nimemaliza sasa kuweka msingi wangu, naomba unisikilize. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Ufunuo sura ya 12, Mungu anatengeneza kanisa lake. Ufunuo sura ya 13, shetani anatengeneza timu yake.
Na imeandikwa kabisa. Ufunuo sura 14, Mungu anatoa ufumbuzi au zana itakayotumiwa na watu wake hawa kwa ajili ya kupambana. Na Ufunuo sura ile ya 15 inaonyesha mwisho wa pambano. Sasa twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, na hapo ndiko nilikoweka ujumbe wangu katika siku ya leo. Ufunuo sura ya 14. Mungu anachokisubiri watu wa Mungu tufanye sasa hivi ni kujikita zaidi katika kulikuza kanisa ili lihubiri ujumbe wa malaika watatu. Kanisa ambalo halihubiri ujumbe wa malaika watatu ni kanisa lililokufa. Na ndiyo maana anachosubiri Yesu ni kuhakikisha sisi tumehubiri ujumbe ili yeye aje. Sasa nitaomba msomaji mmoja atanisomea kitabu cha Ufunuo sura ya 14 lile fungu la Ufunuo sura ya 14 fungu la 16. Hapana, nimepata, ngoja nisome tu mwenyewe hapa. Sasa nifuatishe. Hatimaye ishu ya vichala vya mzabibu inaonekana. Kwa kuwa tumeamini na kubatizwa na tunajua utume wa kanisa, Mungu anasubiri tuifanye kazi yake. Na kwa kuwa tumeacha kuifanya kazi yake, ndipo maana anachelewa kuja. Lakini unaposoma sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 14, anasema kisha nikaona, tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Anaposema amekaa mmoja mfano wa mwanadamu, hakuna mtu mwenye taji aliye mfano wa mwanadamu kule mbinguni isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe aliyeshinda jaribu la shetani hapa duniani. Sasa anaposema mmoja alikuwa ameketi, ni Yesu Kristo anatoka patakatifu, anakuja sasa kuketi kwenye wingu ili aanze kuvuna kanisa lake. Yesu Kristo hawezi kulivuna kanisa mpaka kanisa litakapokuwa limefanya kazi ile ambayo waovu wataendelea kuwa waovu na watakatifu wataendelea kuwa watakatifu, ili kila mwanadamu aliyeko duniani awe amefanya uamuzi katika uzima au katika mauti. Na hapo itakapofikia hivyo ndipo Kristo atakapokuja. Ndio maana unaposoma ule ujumbe wa malaika watatu unapokoma, Yesu anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na anasema ukiangalia anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Maana yake ni kwamba ili kupita kwenye kazi ya kubeba ujumbe wa malaika watatu, tutapitia changamoto, wengine watakufa na mambo mengi yatajitokeza. Lakini mambo yanapojitokeza, Yesu anasema usiogope, kwa sababu umekufa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya watu wote duniani kufanya maamuzi kwa sababu ya shughuli ya hii movement ambayo inaitwa kanisa la Mungu au Eliya wa leo, kufanya movement kubwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, ndipo sasa Yesu ataenda kuketi kwenye wingu, Ufunuo sura ya 14:14, na hilo wingu ni jeupe. Kwa nini linakuwa jeupe? Wale Yohana aliona ni wingu jeupe, lakini kiukweli lile sio wingu, bali ni jeshi la malaika likiwa limevaa nguo nyeupe ambalo linamsindikiza Yesu kuja duniani kulivuna kanisa. Na sasa Yesu hataki kuchakachuliwa kwa sababu walishaingia kwenye ile changamoto kubwa ya kuasi kwa shetani. Hivyo Yesu atawavuna watakatifu kwa mkono wake mwenyewe. Ndio maana anasema walio wangu ninawajua nao wanijua. Ndio maana nakwambia hata kama umeketi hapa, kama umechemsha, utajua tu kwamba umechemsha na hujamfanyia Yesu haki.